Naam, asante sana na tunaendelea na taarifa zetu, kwani wakulima 100 kutoka kijiji cha Mwashuma eneo bunge la Mwatate kaunti ya Taita-Taveta wanazidi kukadiria hasara ya kupoteza mifugo 200 na uharibifu wa mimea yao mashambani kutokana na uvamizi wa wanyamapori. Hali hiyo imesababishwa na eneo hilo kuwa karibu na mbuga ya kitaifa ya Tsavo Magharibi. Wakazi wa eneo hilo wanahofia usalama baada ya simba wanne kuvamia kijiji hicho. Mwanahabari wetu Keith Simiyu anatupasha mengi.
Wakulima wapatao 100 kutoka kijiji hiki cha Mwashuma hapa Bura, eneo bunge la Mwatate, wamezidi kukadiria tu hasara ya kupoteza mifugo yao kutokana na uvamizi wa wanyamapori kutoka mbuga ya Tsavo, na ni chini tu ya mwezi mmoja takriban mifugo zaidi ya 100 imeweza kuliwa ama kuuawa na wanyamapori kutoka eneo hili, ambapo mojawapo ya maeneo ambao wengi wa wakazi hapa wanafanya ufugaji pamoja tu na ukulima, na wamezidi tu kulalamikia kwamba uvamizi huu umezidi kuendelea haswa chini ya wiki moja iliyopita.
Sisi tunalima sasa, kuna jua kali, tunalima tu, hata tupate chakula tulee watoto wetu, lakini ndovu zinatuharibia na hizo chakula ndo tuuze tupate nini, pesa ya kupeleka watoto shule. Na sasa hii sisi kama wananchi tutafanya nini sasa hii? Na hakuna mtu wa kututetea. Na sasa hii hao serikali vile wameleta nini magebo wameweka hapa town, wanaweka town kufanya nini? Wapeleke porini huko ndani kabisa, kwa sababu sisi tunapata shida. Sasa hii sisi tumeliwa ndovu, mimi na sisi tuna watoto wa second sasa hii wamefukuzwa, tutasaidika na nini? Tukoko tuuze hiyo chakula tufundishe watoto, tutapeleka nini? Hakuna. Tuna sasa tuna njaa. Sisi tunaomba sasa hii tusingoje mpaka tuwaketi kwa kiti, watulipe sasa hii, watulipe sasa hii.
Mimi nishakuwa mzee wa wazee, lakini vyakula vangu vinaliwa na mimi nafana njaa. Mkae mkisikia hivyo. Nilinde tumbiri, nilinde ndovu usiku. Mwanamke. Ni kweli?
Sasa hii hivi watoto kwenda shule ni shida. Tumepita hapo hapo njiani, simba zimejificha ziko mbili hapo. Hatujui usiku wa leo kutakuwa vipi. Ng'ombe kila siku zinashinda ziko hawa. Mwisho wake watu wataanza kuangamia.
Alia ng'ombe imeangushwa, iko na mimba. Nini mtoto wa ng'ombe ashabebwa na zile zingine. Mbuzi ile kubwa imeangushwa. Nikaambia hey, nienda ukapiga ripoti, nipitia hapa pitia hapa. Nikawa sasa ni kuingia gari mara Mwatate mara nini mara nini, sijaona mwelekeo mpaka sasa.
Hapa kwa fence walinde wanyama wao, na hizo ni zao za hiyo fence wameweka waipige, maki imeangushwa na ndovu yote haiko, waregelee hiyo fence.
Kwa sasa wito umeweza kutolewa kwa viongozi pamoja tuna serikali kubwa, pia shirika la KWS kuweza kuwajibika kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kudhibiti swala hili ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili wanaweza kukaa katika hali ya usalama. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Bura, kaunti ya Taita-Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.